Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, karibuni. Tunakwenda kuliangalia somo zuri lakini gumu, somo la muhimu sana. Kumbuka sisi wote ni wanafunzi. Roho Mtakatifu ndiye mwalimu mkuu, na mimi nimemuomba anifundishe mimi na wale wanaonisikia. Somo hili linasema kunena kwa lugha. Tunakwenda kujifunza habari za kunena kwa lugha. Ndugu zangu, kunena kwa lugha ni somo gumu sana ambalo wanazuoni wamejadiliana sana kwa muda mrefu hadi sasa wengi hawajakubaliana. Kunena kwa lugha kwa Mkristo aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kutubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, akiingia kwenye maombi akiwa ametimiza andiko hili, andiko ambalo tunalipata katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura 14 mstari wa kwanza. Wapendwa, hili ni andiko ambalo mtu anayetaka kunena kwa lugha au anayetamani kunena kwa lugha lazima alitekeleze hili andiko. Wakorintho wa kwanza 14:1, Biblia inasema utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Utafuteni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Kwa hiyo hapo haraka haraka tunaona kumbe karama za rohoni ni pamoja na kunena kwa lugha, kwani ni moja kati ya karama. Sasa hizi karama za rohoni hatuwezi kuzipata bila kutimiza upendo. Mtumishi wa Mungu Paulo anaanza na kuhimiza upendo. Upendo ni jambo la muhimu sana kwa Mkristo wapendwa, anatamani kupata karama za rohoni ambazo mojawapo ni kunena kwa lugha. Wakristo wengi wanatamani sana kujazwa na nguvu za Roho Mtakatifu, lakini wameshindwa kujazwa na Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu kwa sababu wamepungukiwa na herufi hizi ngapi? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Herufi 6. Upendo. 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 Ndugu zangu, kumbe kama mtu hana upendo, wewe na mimi kama hatuna upendo, hatuwezi kupata karama za rohoni. Hatuwezi. Lakini bahati nzuri ni kwamba mimi kama sina upendo nitajua, na wewe kama huna upendo utajijua. Lakini kama mimi sina upendo, wewe tena utajua. Na wewe ukiwa huna upendo, mimi tena nitajua. Unajua jambo hili ni rahisi sana. Tuangalie Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa 4 mpaka wa 7. Biblia inasema upendo huvumilia, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, hufurahi pamoja na udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia vyote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Kuna neno moja ambalo sikulitaja vizuri hapa. Hebu nipangilie vizuri hapa, niende kwa namba. Nimepangilia mambo kama 14 hapa ambayo mtumishi wa Mungu Paulo anasema. Yaani mtu mwenye upendo anakuwa katika hali hii. Tuna mtihani. Upendo huvumilia, upendo hutakafakari, hutakabali, hautakabali. Nitulie kidogo. Anasema hivi, upendo huvumilia, upendo hautakabari. Sio hautakabali, ila hautakabari, hauhusudu, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli, huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Oh, haleluya! Mungu wetu tusaidie, Baba tusaidie katika mambo haya. Kumbe sisi tunatakiwa tuwe na upendo, na tukishakuwa na upendo haya mambo tuwe nayo, na tukishakuwa nayo karama za Roho Mtakatifu zita flow, zitamiminika. Wapendwa, haya mambo mtumishi wa Mungu Paulo ametaja yako 14, lakini hii ndiyo tafsiri ya upendo, tena pendo lenye vipengele 14. Wapendwa, ni wazi kabisa kuwa neno hili upendo hatulitendi kwa kufuata tafsiri yake halisi. Hebu angalau nitoe tafsiri ya vipengele vichache ambavyo ni vigumu. Moja, Hebu nitaje habari ya kutakabari. Kutakabari maana yake nini? Katika lugha ya Kiswahili kuna maneno yanayofanana ambayo wengi wanashindwa kuyatofautisha, nayo ni kutakabari na kutakabali. Tafsiri yake inapatikana katika Biblia kubwa za zamani zilizokuwa na tafsiri ya maneno magumu kwa nyuma kule. Unakuta wameandika kutakabari maana yake ni kiburi na jeuri, kunaishia na ara kule, kutakabari. Lakini kutakabali ni kukubalika au kupata kibali. Nirudie hapo. Kutakabari ni kiburi na jeuri, lakini kutakabali ni kukubalika au kupata kibali. Tunaona jinsi ambavyo Mungu alimtakabali Habili, alimtakabali Habili, alimkubali, alikubali sadaka zake. Sasa kuna watu kwa ajili ya lugha za makabila yetu wameshindwa kutofautisha. Mahali pa kusema kutakabari, ya wengine watasema kutakabali. Mahali pa kusema kutakabari watasema kutakabali. Kwa hiyo hiyo nimejaribu kuwakumbusha watu tujaribu kuwa makini hapo. Kuhusu neno hili jingine ni kuhusudu. Kuhusudu ni neno linalotokana na neno husuda, ambao ni chuki isiyo wazi wala huwezi kumwelewa, ni chuki ya ndani. Wapenda, hiyo ndio husuda. Nirudie, husuda, neno hili linatokana na neno husudu, ambao ni chuki isiyo wazi wala huwezi kumwelewa, ni chuki ya ndani. Wapendwa, kuna watu wanakuwa na chuki lakini kwa nje wanakuonyesha. Sasa mtu wa jinsi hiyo atajazwa lini na nguvu za Roho Mtakatifu? Atapokeaje hizo karama? Tumesoma tafsiri ya neno upendo, tafsiri yenye vipengele 14. Na huu ndio upendo wa kimungu, upendo wa agape, upendo usio na sababu. Kwani walimwengu wa kawaida ukimwona anakupenda ujue ana sababu, na ndio maana upendo wa watu walio wengi ni wa muda tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Upendo wa watu walio wengi ni wa muda tu, kwa sababu ni upendo ulio na sababu. Mtu anaweza kukupenda kwa sababu kuna kitu anategemea utamsaidia. Mtu anaweza kukupenda kwa sababu anajaribu kuweka kinga kwamba labda inawezekana kuna wakati ambapo unaweza kumkumbuka hata katika himaya yako au katika mambo yako. Huu ni upendo ulio na sababu. Lakini upendo usio na sababu ni upendo wa Mungu, wapendwa. Alitupenda kwanza yeye. Hatukufanya chochote ili atupende. Kwa sababu maandiko yanasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Yohana 3:16. Wapendwa, si kwamba tulimpenda Mungu kwanza sisi, yeye alitupenda. Ukweli ni kwamba huwezi kupokea ujazo wa Roho Mtakatifu na kupata karama za rohoni ikiwa hujafikia upendo huu wa kimungu. Huwezi. Na ili tujipime, tunatakiwa kurudia rudia hili somo. Upendo huvumilia. Je, wewe ni mvumilivu? Jibu unalo. Upendo hautakabari. Je, una kiburi na jeuri? Upendo hauhusudu. Je, una chuki ya ndani? Upendo haujivuni. Wewe huna majivuno wewe? Upendo haukosi kuwa na adabu. Wapendo, hii adabu sio kwa baba yako tu au kwa shangazi yako, adabu kwa kila mtu unayemuona. Je, ndivyo ulivyo? Hautafuti mambo yake. Je, huna ubinafsi? Hauoni uchungu? Wapendwa, uchungu unaotajwa hapa, mtu anaweza kufanyiwa jambo akawa mzito kusamehe, lakini hata akisamehe, lakini bado anaendelea kuwa na uchungu wa jambo lile. Na hawa ndio watu wasio na msamaha wa kweli. Je, ndivyo ulivyo au sivyo ulivyo? Wewe unajua. Hauhesabu mabaya. Wapendwa, kama mtu unampenda huwezi kumhesabia mabaya. Kwa Kiingereza kuna lugha, neno moja, perpetuations. To perpetuate, kuendeleza. Unajua perpetuations, mimi sio Mwingereza mzuri, lakini navyojua to perpetuate, mtu anaweza akafanya kosa au anaweza akatamka vibaya. Kwa tamko lile au kwa kosa lile, sasa wako binadamu wenye uwezo wa kulichambua lile kosa na kulipa thamani kubwa na kufanya lile kosa liwe kubwa sana, mpaka wewe uliyefanya ile kosa mpaka utajiona kweli hufai kabisa.
Kuendeleza, kukuza. Bwana Yesu atusaidie sana. Je, haufurahii udhalimu? Wewe hufurahii udhalimu? Neno dhalimu, dhalimu inatokana na ya mtu mbaya. Mtu mbaya sio kwa sura, mtu mbaya kwa ndani, yani ndani yake, yani ni mdhalimu. Lakini mtu mwenye upendo wa kweli hufurahi pamoja na kweli, maanake huifurahia kweli. Mtu akisema kweli, basi huyu atabarikiwa naye. Lakini mtu wa jinsi huvumilia yote. Lakini je, wewe na mimi tunavumilia yote? Huamini yote, lakini je, ni kweli tunaamini yote? Hutumaini yote, lakini je, la mwisho kabisa ambalo limebeba mambo yote, mtu mwenye upendo wa kweli huyu hustahimili yote. Haleluya. Tulikuwa na somo juzi juzi linalosema hili nalo litapita na jingine linalokuja litapita. Mtu wa Mungu anatakiwa kuwa mstahimilivu, tena si kustahimili kwa moja, kustahimili yote. Mstahimilivu ni mtu mwenye matumaini, ni mtu anayejua kwamba hili limekuja litapita na jingine linakuja litapita. Mstahimilivu ni mtu ambaye hawezi kujinyonga, tena huyu hawezi kujipa sumu. Oh, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndugu zangu, tumeona tafsiri ya maneno haya: kutakabari, kutakabali, husuda. Tumeona maana ya husuda. Wapendwa, tumeona tafsiri hizi 14, na huo ndio upendo wa kimungu kama nilivyosema. Kwani ulimwengu wa kawaida ukimwona anayekupenda ujue ni kwa sababu, na ndio maana upendo wa walio wengi ni wa muda.